Habari yako popote ulipo, najua uko na afya njema, ni mzima kabisa. Hata sisi huku ni wazima kama unavyotuona, na Mungu anasaidia bwana, kila siku uzima upo. Leo nimekuja maeneo fulani hivi, kama unavyoona mazingira kidogo yametulia, mazingira mazuri, na mbele yako niko na dadangu mrembo kweli kweli. Niko naye hapa, utamfahamu ni nani, anafanya nini na vingi kumuhusu yeye utavijua hapa hapa. Kikubwa ni kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Unajua kabisa na kuletea watu mbalimbali wenye vitu tofauti ambavyo wewe pia kupitia wao unakuwa unajifunza kweli kweli. Kwa hiyo salia hapa tuweze kujifunza vingi na kuelewa zaidi, au sio bwana? Okay, habari yako?
Salama.
Mzima kabisa.
Wa afya.
Mbona kama umepooza pooza hivi, shida nini?
Hali ya hewa. Hali ya hewa, joto.
Kana kwamba joto haujalizoea.
No, joto kawaida tu, lakini imekuwa kali kidogo.
Au sio?
Mm.
Tukimchukua mtu wa Mbeya au kule Mafinga tukimleta hapa, da, ni shughuli kweli kweli yani.
Siwezi kusema kwa sababu sijawahi kuishi maeneo hayo.
Kule sio mchezo.
Okay, nasikia tu.
Yaani kule unasema ukichukua ile chai ukitoka nayo nje asubuhi inapoa hapo hapo. Kwa hiyo ni hali ambayo kiukweli wao wenyewe wamezoea. Au
Ya, lakini siwezi kuelezea kwa sababu ni mazingira mageni kwangu. Sijawahi kuishi katika maeneo hayo. Mm.
Sawa. Ni mara ya kwanza nafikiri tunaongea kupitia SNS ya ni sura ngeni. Naamini kuna wengine ambao inawezekana kufahamu, lakini pia naamini pia kuna wengi hawakufahamu. Kwa kuanza, wangependa kujua naongea na nani hapa muda huu.
Mimi kwa jina naitwa Nasra Nassor. Ni mjasiriamali mdogo mdogo, lakini pia ni mama, familia, watoto wawili. Kitu kingine labda tu niseme kwa upande wa kazi ni msanii.
Okay.
Yes.
Sawa. Amegusia swala la yeye kuwa msanii ya hapo sasa naamini najua na maswali mengi unajiuliza ni msanii wa nini sasa, anafanya muziki, anafanya filamu? Hapana, huko hayupo, lakini kikubwa ambacho anakifanya tutakielewa pia hapa hapa. Wewe tuendelea kusalia. Umegusia masuala ya usanii, yani kwa upande gani ambao pengine Nasra umejikita sana sana?
Actually mimi kwa kuanza kabisa rasmi nimekuwa ni katika makuzi yangu nimekuwa ninakuwa na sanaa ya uchoraji sana, nimebase kwenye masuala ya uchoraji.
Chora sana.
Yes. Kwa kiasi changu, so sana, lakini kwa kiasi changu. So kadri nilivyokuwa nazidi kukua, nikaona kwamba ni kitu ambacho sijasomea, lakini pia ni kitu ambacho naweza kusema ni talent, nimezaliwa nacho. Lakini tukija kwenye upande wa shule, professional yangu kabisa ni graphic designer. Nimefanya sana masuala ya graphics. So ukitoka kwenye nje ya ku design hizo pages, labda posters, flyers na vitu kama hivyo, nimejikuta nimeingia kwenye industry ya urembo. Lakini pia kwa kipindi ambacho nimekuwa nikiingia kwenye industry ya urembo, nimependelea sana kufanya art. Yani ni urembo lakini nimejikita kwenye masuala ya art. So kwenye upande wa urembo sana, sio sijabase sana kwenye masuala ya maharusi, hizi makeup za shughuli na nini. Nimekuwa napenda sana kufanya kitu ambacho kitasimama kwa ajili ya ku niweke katika njia gani, yani kitu ambacho kita present, yani nifanye urembo ambao uta present kitu fulani. So kwa sasa hivi nimekuwa nimebase sana kwenye sanaa ya uchoraji nyuso. Kwa hiyo ndo kitu ambacho nimekuwa niko very interesting nacho kwa wakati huu.
Okay, sawa. Kuchora nyuso tutaelewa zaidi kiundani. Umegusia vitu vingi sana ambavyo unafanya hapo, nikupongeze. Unachora lakini pia graphic design unafanya vile vile, na umesema umesomea. Umesoma chuo gani?
Ni kwa mwaka 2004 nimesoma Mikocheni hapa wanapaita mbona tena nasahau,
Ni muda sana.
ni muda mrefu, 2004 ni muda mrefu sana.
Nataka kusema LNIT. LNIT si nilipita kwa ajili ya kufanya mambo ya website. Lakini pale ilikuwa na nitakumbuka jina. Yani siku nyingi kidogo. Nitakumbuka jina.
Kwa hiyo
Lakini chuo kiko Mikocheni opposite na TMJ.
Okay. Kwa hiyo masuala hayo mpaka sasa hivi unafanya kwa ubora mzuri kabisa.
Nafanya yani as a professional kwenye graphics niko vizuri kwa sababu nimefanya almost 14 years nimekuwa nikidili na masuala ya graphics kwenye kampuni tofauti tofauti, especially hizi za media, magazeti sana, lakini pia kwenye kampuni za watu binafsi as a part time nimekuwa nikifanya sana hizo shughuli, na pia nilikuwa najihusisha na masuala ya IT, nimesomea masuala ya IT, PC maintenance nimefanya, basic viruses wiring nimefanya, yani nimegusagusa tu idara nyingi nyingi zinazohusiana na masuala ya kompyuta kwa ufupi, ku design website, ila sikutaka kubezi huko kwa sababu nilikuwa napenda tu tangu zamani kujifunza, na ni vitu ambavyo sikuvifanyia kazi nje, lakini vinanisaidia kwenye kazi zangu za sasa hivi. Kwa sababu sina haja ya kumpa mtu pesa anifanyie. Kwa mfano kama nataka kuposti labda tangazo la darasa langu Instagram, nahitaji mtu anidesignie hiyo flyer. So mimi there is no need kumtafuta mtu wa kunifanyia flyer wakati mimi mwenyewe nina uwezo wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo nimejifunza shuleni, lakini ni vitu ambavyo vinanisaidia sasa hivi kwenye hii part ya makeup. Kwa kila kitu nachotaka kufanya kikihitaji graphics nafanya mwenyewe, sihitaji kwenda kwa mtu mwingine.
Du, nikupongeze sana kwa uwezo ambao uko nao. Ni vitu vingi sana na huwezi kufa njaa bwana. Yeah, kwa sababu ni faida ya kujua vitu vingi sana. Kabla tujakwenda kwenye masuala ya kazi, hebu turudi nyuma kidogo.
Nimekumbuka chuo ni DTP, kinaitwa DTP, yes.
Okay. Sawa. Nimesema before kuja kuzungumzia masuala ya kazi zaidi, ningependa tuangalie tujue Nasra, wewe ni mwenyeji wa wapi? Yaani kwenu ambapo pengine ni asili yako kabisa.
Tanga.
Tanga sehemu gani?
Korogwe.
Okay.
Yeah.
Na ulipozaliwa, I mean, makuzi ulipokuwa shule ya msingi na vitu kama hivyo.
Makuzi yangu yote nimekulia Tanga. Nimezaliwa huko na nimezaliwa mimi kama mimi as a Nasra, lakini pia nina ndugu zangu kwa mama mwingine. Tukisema kimaisha zaidi katika kutafuta riziki, nimeanza kutafuta riziki nikiwa Dar es Salaam. Baada ya kuja kumaliza vyuo, sehemu zote ambazo nilikuwa napita kwa ajili ya kupata mafunzo ya kile ambacho nilikuwa nikihitaji ni Dar es Salaam. Lakini pia kazi nimeanza rasmi Dar es Salaam kwa mwaka 2006. Ndio nimeanza kazi ya kuajiriwa rasmi.
Sawa. Tukikuangalia una vitu vingi sana ambavyo unajua au umejifunza na unafanya. So tungependa kujua ni shughuli gani ya kwanza ulianza kuifanya, kwa sababu kwa haraka haraka hapo unafanya vitu vingi. Nini hasa ulianza kukifanyia kazi kati ambavyo unavijua vyote?
Okay. Kwa kitu cha kwanza kabisa kuanza nacho ilikuwa ni upande wa graphic design ambayo nilianza ajira mwaka 2006 kwenye kampuni moja ya magazeti, lakini baada ya hapo nilifanya kazi almost mpaka 2008. Yes, 2008 nikaachana nao, nikatoka nikahamia kwenye kampuni nyingine, nilitoka kwenye kampuni nyingine ya media pia ambayo inahusiana na magazeti. Nikafanya almost ni miaka miwili nikaacha. No, sikuacha actually. The first company ambayo nilikuwa nimeondoka ilinirudisha tena kazini. Kwa hiyo nikawa nimefanya pale tena kwa miaka kadhaa mpaka mwaka 2013 nikaamua kuachana nayo, nikafungua ofisi yangu ambayo ili run almost 3 years, ilikuwa ikijihusisha na masuala ya graphics pamoja na stationery. Kwa hiyo baada ya hapo mazingira ambayo nilikuwa nafanyia kazi baadaye hayakuwa mazuri sana. Kwa hiyo ikabidi sasa niache. Nilipokuja kuacha, at the same time naacha nafunga ofisi, nikaitwa tena na the same company ambayo niliondoka, wakanirudisha, nikarudi tena. Nikafanya kazi almost 1 year, baadaye nikasema sasa I'm enough. Yani inabidi nitafute kitu ambacho ninaweza kukifanya popote. Yani unajua kuna zile ujasiriamali ambao unaweza ukafanya popote unatembea nao. So kwa kipindi ambacho nilikuwa niko nyumbani, Nikaona nini hasa ningeweza kufanya, lakini kwa wakati huo huo kuna shangazi yangu mmoja ana deal na hizi masuala za makeup. Nikaona siku moja amefanya makeup za albinism, nikatamani kujua yani inakuwaje. Kwa hiyo nikaenda kwake, nikalipia kama mwanafunzi, actually ndugu yangu, lakini nilienda kama mwanafunzi, nikajifunza pale, almost ilikuwa ni 2 weeks, lakini after 4 weeks nikaona nimeweza kucover kila kitu. Nasema kama nimeshajifunza sasa nahitaji kufanyia kazi. Kwa hiyo nikarudi nyumbani baada ya kumaliza, nikaanza sasa mwenyewe kufanya mazoezi taratibu, na ndio hapo safari yangu ya makeup as a makeup ni ikaanzia hapo. Yes.
Ulifanya kazi masuala ya graphics kwa muda mrefu 14, baadaye ukaona uache uanze kujihusisha na masuala ya urembo. Wakati unaanza mambo ya urembo, ilikuwa haitokei wakati unakumbuka pengine kutamani kufanya kazi ya mwanzoni kwa sababu ndio ambayo umeizoea na kwa muda mrefu umeshughulika nayo?
Kiukweli ni sio muongo na napenda kusema ukweli. Yaani kwenye swala la graphics nilijitahidi sana kuacha. Lakini kadri ninavyotaka kuiacha, yani hata kwa kipindi ambacho niko nyumbani nilikuwa ndo napata wateja. Kipindi ambacho nikisema sasa nirudi kwenye graphics, yani kama vile wateja wanapotea. Nikisema sasa hivi naacha kabisa, kuna ile nikamwambia watu nataka kustaafu, sitaki tena kufanya hizi mambo za graphics na nini, yani nimechoka. I need to quit. Nikisema tu I need to quit, yani ndo naanza kupata deal sasa za kama hizo, mtu ana kampuni yake anataka kufungua, labda anahitaji the whole package kuanzia business card, logos, posters, flyers and everything. Ndo naanza kupata watu. Kwa hiyo ni mpaka leo hii, yani mpaka dakika hii nimekabidhi kitabu cha mtu leo asubuhi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejaribu kukiacha lakini hakiniachi. Yes.
Safi. Na hiyo kwa sababu haikubani, umeona, na tuseme haikunyimi nafasi ya kufanya muda wote unakuwa unafanya. Sawa. Baada ya kuanza kufanya kazi kwenye kufanya kazi ya masuala ya urembo, hizo makeup nini, safari ilikuwaje? Kwa sababu ni mchanga, ilikuwa ni mchanga katika tasnia, ilikuwaje safari?
Safari yangu mi naona ilikuwa ni rahisi tu kwa kuanza, kwa sababu sikuwa naanza kwa kutaka kushindana na mtu. Naona kama among of makeup artists wengi wamekuwa wanafanya kazi za ushindani. Yani kama akimwona mtu fulani anafanya ameachieve, kuna ile kutamani, unatamani kufikia mtu kwa mtu fulani. Lakini kuna mwingine anafanya anataka kushindana na fulani, yani afikie ile level yake. So kwa upande wangu mimi sikufanya hii kazi kutaka kupambana na mtu. Yani nilikuwa nafanya kwa sababu nilikuwa napenda, naona kama naweza kuchora, hebu nijaribu. Na nilikuwa ni mtu ambaye nikiangalia watu wa nje ya Tanzania wanafanya, yani kwa kutumia hizi makeup. So nikaona nijaribu kama nitaweza, kwa sababu kipindi hicho nilikuwa sina access ya kusema kwamba nitaenda shule nisome na nini, na gharama zake ziko juu sana. Kwa hiyo nikawa najaribu kujifunza taratibu taratibu. Nimeanza kuthubutu mwenyewe, nikiona kitu kinafanya kazi basi naweza kupost, na watu wengine sasa ndo wakawa wananipa moyo, yani wale audience wakawa wanaanza kunitazama kwamba hey, unaweza, unaweza. So kwa upande wangu nilikuwa nafanya as a fun, lakini mpaka hapa nilipofikia ni watazamaji ndio wameweza kunipush kufika hapa nilipo. Sio kwa nguvu zangu tu na jitihada, ila ni ile mioyo ya watu kila siku wakiniambia you can do this, yani hiyo ndio ilikuwa inanipa moyo mpaka kufika hapa nilipo. Yes.
Kama unakumbuka ni kazi gani ambayo uliifanya kwa ukubwa sana ikaenda kashangaza watu wengi na pengine ikakuongezea pia hata wigo kwenye biashara yako hii kwa kipindi hicho?
Tangu nimeanza, kusema ukweli, kazi ambayo siwezi kusema ni kubwa au ni ndogo, lakini kazi ambayo ilileta taharuki kwa watu, nilifanya makeup transform kutoka kwenye msichana kwenda kwenye mvulana. Na hii ilikuwa ni kipindi cha nafanya majaribio ya kumtengenezea mtu huo uhalisia wa kumtoa kwenye ujana kumpeleka kwenye uzee. So ilinipa nafasi ya kuthubutu kwanza mimi mwenyewe. Je, naweza kufanya hiyo transform, kumtransform mtu, kumtoa kwenye uhalisia wake kumpeleka kwenye uhalisia wa mtu mwingine. Kwa hiyo Hata nilipokuja kutizama insight yangu kwenye page yangu, yani nikaona ndio kazi ambayo ilikuwa imetizamwa na watu wengi. Yani karibu watu 100,000, kwa kipindi hicho ilikuwa ni 100,000 kama na 40,000 na ngapi. Sasa sijajua kwa sasa hivi, maana ni ya muda kidogo. Yani ndio kazi ambayo ilikuwa imewapa watu taharuki, na kama ingekuwa sijavaa pete watu wangejua kama ni mwanaume, lakini kwa sababu nilikuwa nimevaa pete watu wakajua kwamba ni mwanamke. Kwa hiyo ndio kazi pekee ambayo watu waliibeba kwa ukubwa wake. Yani mimi nilikuwa naona ndio kazi kubwa kuliko kazi zote ambazo nimewahi kufanya.
Kumbe ulijifanyia mwenyewe.
Fanya mwenyewe. Yeah.
I see. Naomba kujua baadhi ya vitu hapa. Tumezoea urembo ambao wanafanya wengi huko mtaani, au wataalamu wa makeup. Ni mambo tu unaweka hizi kope nini, nyusi kidogo, nyusi na vitu kama hivyo. Maharusi. Lakini wewe tunaona unasema uliweza kujibadilisha ukaenda katika muonekano wa uzee. Lakini pia nikifuatilia kwenye page yako naona unaweza kutengeneza zile wound effect, vidonda, special effect ambazo ni vidonda, ukiangalia kama mtu kapata jeraha, amepigwa nini. Umewezaje kuweza kufanya vitu kama hivyo?
Niliweza kwa kuthubutu. Kwanza nilikuwa natumia material ambayo, yani kuna vitu ambavyo nilikuwa nikisoma through labda Google, nataka kutengeneza kitu fulani, wananipa zile ingredient. Kwa hiyo nyingine ni za kupika. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza kwa kupika. Nazipika zile, lakini utakuta wakati fulani it works, ukirudia mara pili haifanyi kazi. Kwa hiyo nimeenda hivyo hivyo, lakini pia wakati mwingine kuna vitu ukitengeneza vinaweza vikakuletea reaction kwenye ngozi, ngozi inapata infection, unaacha. So imenichukua almost 2 years kuweza kujua aina gani za product ambazo ni the best kwa ajili ya kutengenezea hizo wound. Lakini vile vile kipindi ambacho nilikuwa naendelea kufanya hiyo kazi, nilibahatika kukutana na taasisi moja inaitwa EMS. Ni taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya uokoaji, wanadili na masuala ya majeraha. Actually ni madaktari ambao wanadili na masuala ya majeraha na uokoaji. Kwa hiyo nilipokutana nao hao, nadhani hao ndo ilikuwa ni njia yangu nzuri sana ya kuweza kutambua ni vitu gani hasa nilipaswa niwe navyo, kwa sababu wana ile kama semina zile za wanafunzi. Nilikutana na hao madaktari katika semina ya wanafunzi baada ya kumaliza chuo, wanakuwa wanafanyia hiyo semina. Kikubwa hasa walichokuwa wanahitaji baada ya kunitafuta mimi ilikuwa ni kuonyesha uhalisia. Kwa mfano kama wanafunzi wanahitaji kujua mtu ambaye amepata majeraha ya pikipiki, kitu cha kwanza unatakiwa kumhudumia ni nini? Kwa hiyo mimi kazi yangu ilikuwa ni kwenda kufanya makeup ya jeraha la mtu ambaye amepata michubuko ya pikipiki. Na pia utakuta mtu ambaye amepigwa shoti ya umeme, kuna kidonda ambacho kinatakiwa kipige usoni alafu kinatokea mguuni, na kuonyesha ule mlipuko ambavyo umeathiri labda baadhi ya sehemu ya mwili wake. Kwa hiyo nilikuwa nakwenda kwa ajili ya kufanya kuonyesha huo uhalisia, kutengeneza hayo majeraha ili mwanafunzi apate uhalisia wa kujua yani ikishatokea mtu aina hiyo unatakiwa first aid unampaje. So nikakutana na baadhi ya hao madaktari na nikafanya nao kazi kwa kipindi kama cha miezi 3 tofauti tofauti. Na baada ya hapo nilipomaliza kazi yangu nikawa naendelea sasa na maisha mengine. Kwa hiyo hao ndo walinifanya mimi niweze kujua kwamba nilitakiwa nianzie wapi, kwa sababu siku zote nilikuwa nikifanya vitu ni fake, yani zile artificial, kwa kutengeneza mwenyewe. Lakini baada ya kukutana nao sasa ndo nilijua kwamba kuna hizo fake bruise, labda kuna hizo fake wound za kupachika na kuweza kuzifanyia special effect kidogo ili kupata muonekano. Lakini vile vile nilibahatika kuona namna gani ambavyo ninaweza kukitengeneza kidonda mwenyewe kwa kupitia hizo makeup, kwa sababu sikwenda shule kusema kwamba nilienda kusoma nina certificate, hapana. Ila ni kitu ambacho nimekuwa nikifanya kwa interest zangu tu na mapenzi yangu tu. Ndio maana nimekuwa nikithubutu kila siku na kumfanya mtu mwingine aamini kwamba ninachokifanya ni kitu cha kweli. Lakini kila ninachokifanya sio kitu cha kweli, ni kitu cha kutengeneza tu.
Sawa, ningependa kujua kitu kimoja. Uliweza kujua aina za vidonda baada ya kukaa na hao wataalam au kabla ulikuwa unajua kabisa mtu labda akipigwa shoti ya umeme anakuwa hivi au akifanya hivi anakuwa hivi?
Kusema ukweli nilikuwa sijui. Yani baada ya kukutana nao hao ndo nilijua, yani nilijifunza vitu vingi kupitia hao madaktari. Kwa sababu wanakupa kama notes labda page 2, wanakuambia soma instruction, yani wanakuambia soma instruction alafu tunataka muonekano huu. Yani kwamba labda mvulana alikuwa anatengeneza umeme ikatokea imempiga short. Sasa short inatakiwa ianzie upande wa kushoto wa kichwa chake kwenye paji lake la uso kushoto, itokee mguu wa kulia. Alafu anaonekana amepata majeraha ya kuungua kutoka labda kwenye bega la kulia kuja kwenye kifua upande wa kushoto. Kwa hiyo unapewa hiyo instruction. Nikishapewa instruction nakuwa nasoma, nikianza baada ya kusoma sasa naanza kuifanyia kwa vitendo. Kwa hiyo sasa na mimi pale nilikuwa kama mkufunzi labda mwanafunzi, ni daktari, nilikuwa kama daktari ndo nimehitimu, sasa nafanya kwa vitendo. Kwa sababu wound ambao natakiwa kufanya au aina gani ya bruise natakiwa kufanya ili kuweza kuonyesha uhalisia. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa wanatumia hivyo vidonda kufundishia wanafunzi.
Yes. Ndicho ambacho walikuwa wanafanya, kwa sababu ilikuwa ni lazima mwanafunzi aweze kuona ni namna gani ambavyo anatakiwa kumsaidia mgonjwa. Na kitu kingine ambacho kilikuwa very interesting kwenye hizi semina zao, nilitakiwa kufanya yani kuonyesha mtu anapopasuka mshipa wa damu, namna ya kutengeneza ule mshipa na kuifanya ile damu hiyo inatoka, na namna ya kuweza yule mtu wa first anayetakiwa kutoa first aid kit kuzuia ile damu isiendelee kutoka kwenye mshipa. Kwa hiyo kwenye kazi zao, yani hiyo ndio niliona ni kazi kubwa sana, na ndio kazi ambayo ilinipa changamoto, kwa sababu kwanza kutengeneza mshipa uweze kutoa damu ilinichukua takribani masaa 3 kuweza kufanikisha hiyo kazi. Yes.
So mlikuwa mnafanyia wapi hayo mafunzo na vitu kama hivyo?
Semina zao zote zilikuwa zinafanyika Regency Hotel. Kwa hiyo nilikuwa natoka huku na kwenda Regency Hotel on time. Wakianza labda semina yao ya kwanza ilikuwa ni kama vile tu wanazungumza kwa maneno, and then the second session inakuwa ni vitendo. Kwa hiyo wakati wanakaribia kumaliza wananiambia tu kwamba tumefikia sehemu fulani, unataka kuanza kazi. Kwa hiyo anakuja kama vile ni modo ambaye ndo anatakiwa kufanyiwa hiyo effect, tunaanza kufanya naye. Wakati sasa wamefikia ile hatua ya kuonyesha vitendo, na mimi nakuwa tayari nimeshamaliza kazi yangu, anawekwa kwenye kitanda, anapelekwa pale kwa ajili ya kupresent hiyo artwork. Yeah.
Na haijai kutokea pengine siku moja sasa ukaalikwa katika vyuo vya udaktari kwenda kutengeneza hizo ili wanafunzi waweze kujifunza sasa?
Nilibahatika kualikwa kwenye semina moja Muhimbili. Ilikuwa ni mwaka jana, I think, yes, mwaka jana. Nilienda kwenye hiyo semina. Ilikuwa ni conference kubwa tu ifanyika pale Muhimbili na madaktari tofauti tofauti kutoka mikoa tofauti tofauti walikuwa wako pale. Kwa hiyo na mimi nikapata bahati as a makeup artist, nikaenda pale nika present kazi zangu, nilikuwa na kama modo watatu nikafanya. Watu walipenda, nashukuru Mungu kwa kweli, yani mwitikio ulikuwa ni mzuri na mimi mwenyewe pia ulinipa moyo kuendelea kufanya zaidi. So baada ya hapo sikuweza tena kuendelea na hizo kazi kwa sababu nilikuwa nje kidogo ya majukumu yangu. Yes.
Okay, mwaka 2019 ulibahatika kuchukua tuzo ya makeup artist wa mwaka. Ilikuwa ni za Our Fest zile. Nilikuwepo pale, ulikabidhiwa. Umeona, hongera sana kwa hilo. Tungependa kujua mchakato ulikuwaje hadi kupelekea ukashinda tuzo ile.
Kwa mara ya kwanza kabisa, kwanza sikuwahi kufikiria kama ningeweza kuingia kwenye kinyang'anyiro chochote kinachohusiana na masuala ya urembo kiukweli, kwa sababu I wasn't serious na hii kitu nafanya, nilikuwa nafanya tu kwa sababu napenda. Lakini kwa mara ya kwanza kabisa niliona tag. Yani nilikuwa niko tagged, watu wananitag kwenye page ile ya Our Fest ambayo ndio ilikuwa inatafuta nominees. So baada ya kuona hivyo nikaona mwitikio, watu wanaonitag ni wengi. Kwa hiyo nikaichukulia serious. Lakini kuna rafiki yangu mmoja nilimuuliza, nikamwambia, yani hii ni kweli, yani naweza kwangu naona kama ni changamoto, kwa sababu walikuwepo watu makeup artist wakubwa tu ambao Wametutangulia sisi. Kwa hiyo nikaona kama ni kitu kikubwa sana, ni kama hawa watu na wenyewe wapo. Yaani na mimi ni mtu mdogo sana, yani nilikuwa najiona kwamba ni mdogo sana, sijakuwa kwa kiasi hicho. Nitaweza. So nikaichukulia kama ilivyo tu, ikabidi ni accept, sikuweza kuikataa. Lakini baadaye nikaja nikapata message kwamba nimekuwa nominees katika hicho kinyang'anyiro, na baada ya hapo tukaingia kwenye ushindani na matokeo ndivyo kama vile ambavyo yalikuwa.
Na haukutegemea kabisa kama pengine ungeibuka na ushindi ule?
Kwa fikra za haraka haraka sikuwahi kwanza kufikiria kama ningeweza kupata tuzo yoyote ambayo inaweza kanitambulisha mimi kama makeup artist bora wa mwaka katika kinyang'anyiro fulani. Yaani ni kitu ambacho kimekuja tu, sikuwahi kukifikiria yani kwamba siku moja nitakuwa yani na mimi nasimama kama mtu bora kupitia machoni mwa watu. Yeah.
Sawa, mimi nilianza kukufuatilia baada ya sikumbuki ni nani alinitag, sijui ilikuwaje. Niliona picha moja Instagram imepostiwa, alafu umetengeneza kidonda kwenye mkono. Umeona? Kwa hiyo ndio pale nikaanza kukufuatilia na baadaye pia nikaona umechukua tuzo. Kwa hiyo ni kazi ambayo watu wengi nawafikia. Yaani kama wewe unajichukulia poa, lakini huko nje kazi yako imekuwa na ukubwa sana. Kwa hiyo hongera katika hilo. Lakini pia unaniambia una darasa unafundisha wanafunzi. Hii imekaaje?
Mara kwanza kabisa ilivyotokea, yani mimi kwenye maisha yangu kila kitu kwangu ni utani. Yani kila ninachokifanya kwangu naona kama ni uthubutu, yani nakuwa na hebu ngoja nijaribu hapa, nifanye hiki, kinakuja kweli. Yani mimi kwangu naona kama ni kitu cha kawaida, ni kidogo sana na kina utani mwingi, lakini kinapowafikia watu kinakuwa ni kitu kikubwa na watu wanakichukulia serious sana. Kwa hiyo kwenye masuala ya makeup, kufundisha, nilianza tu mwenyewe, napaka makeup, natoka naenda kwenye shughuli, mtu akiniuliza siwaambii kama ni mimi. Na yuko tu dada mmoja anakaa sehemu fulani, tunaomba namba yake, nawapa namba yangu, lakini wenyewe hawajui kama ni mimi. So siku tukikutana, kumbe ni wewe, naambia ni mimi, nilikuwa tu napata hofu, yani I was novice kusema kwamba ni mimi. Kwa hiyo unapamba mtu mmoja anakuletea wateja wawili, unapamba watu watatu, yani watu wamechukua soko langu kwa staili hiyo. Kwa hiyo ikafika kipindi mtu anakwambia unafundisha. Sasa naanza kufikiria yani nafundishaje? Yani ile guideline ya kuanza kumfundisha mtu naitoa wapi? Kwa hiyo nikaanza kuingia tena Google kuona makeup zinafundishwa vipi. Yani kwanza ile kumpa mtu instruction ya kuanza kuchora nyusi, labda kufanya jinsi ya kuapply foundation, kufanya highlight na contouring inakuwaje. Kwa hiyo ikabidi sasa niingie tena kwenye mitandao. Na kuna kipindi ambacho miaka 3 ya nyuma nililipia darasa la online ambalo linafanyika UK. Kwa hiyo nikalipia, hela hazikuwa nyingi sana, lakini pia baada ya kulipia niliweza kupata mafunzo through online, kujua ni namna gani yani haya mambo yanakwenda. Kwa hiyo ilinisaidia kwa kiasi chake, nikaweza kujua namna ya kuweza kuwaongoza na wengine. Na nilianza kama mwaka 2017 kufundisha watu. Mtu anakuja na nyumbani tu, niko nyumbani, naomba nifundishe kuchora nyusi. Sasa naanza kusema nitamchaji shilingi ngapi? Lakini najaribu kuangalia kile kifaa ambacho natumia kwa ajili ya eyebrows, muda wangu na nipate japo hata na faida ya kuweza kukinunua tena. Kwa hiyo nikawa najaribu kuangalia namchaji vipi ili aweze kuwa comfortable na gharama zangu. Kwa hiyo nikaona watu wana accept pia hizo gharama zangu. Nikaanza kufundisha taratibu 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 kwa kipindi chote ambacho niko nyumbani. Lakini there is another class ambayo nakuwa ninafanya pale Dar Free Market. The owner of hiyo academy anaitwa Justina George, ambaye ndio mmiliki wa Zuri Beauty of Academy. Nilipata bahati ya kukutana naye miaka kama 3 nyuma imepita, na akaniambia kwamba ana plan ya kufungua chuo, angetamani nifanye naye kazi. Lakini sasa sikujua ni kitu gani ambacho nataka kufanya naye. Yaani mimi binafsi sikujua ni kitu gani ambacho hasa alikuwa amezingatia niweze kufanya naye kazi. Kwa hiyo tulivyokuwa tunaendelea kufahamiana, akaona Mtu pekee ambaye anaweza akatrain wanafunzi kwenye chuo chake ni mimi. Sasa mara ya kwanza alikuja kuniambia kwangu nikaa naona ni kitu kizito sana. Kwamba yani sitaweza. Yani kama ni chuo ambacho kimesajiliwa kiko chini ya VETA. Alafu mimi nikijitizama naona kama yani mbona ni wa mtaani tu, yani inakuwaje? Lakini kumbe watu yani yeye hakutizama kwamba mimi nina labda certificate au nina kitu gani, hakutizama hicho. Yeye alitizama uwezo wangu tu. Akaniambia nimehangaika na nimejaribu kufikiria watu ambao nawafahamu, lakini naona yani wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukatrain wanafunzi kwenye hiki chuo. So baadaye akaniendelea kuniconvince, lakini mimi mwenyewe I was not comfortable kiukweli. Nikaja nikaona post nimekuwa tag kwamba mimi ndio nitakuwa mkufunzi wa hicho chuo. Nikarudi nyumbani siku nikajaribu kushauriana na mume wangu, akaniambia kama unahisi wanakuamini unaweza kukubali kuna nini kwenda kuthubutu, kwa sababu mwenyewe umekuwa umesema kwamba wewe kila siku ni mtu wa kuthubutu vitu. Kwa hiyo nenda. Mimi nikaona it's an opportunity, kwa hiyo ibidi nitumie hiyo fursa. Kwa hiyo nimeenda pale mpaka tumefanya mahafali ya kwanza ya kile chuo, na huu nafikiri ni mwaka wao wa pili sasa. Yes.
Na wanafunzi kweli wanakuwa wanaiva vizuri.
Yes, yani kwenye swala la makeup kwa pale ambapo niko Zuri Beauty Academy, hakuna mwanafunzi ambaye, yani mpaka sasa hivi sijabahatika kusikia mwanafunzi ambaye ametoka hana ujuzi. Yes, wapo wanatofautiana uwezo, lakini hakuna ambaye ameondoka bila kupata kitu chochote kutoka kwangu. Na asilimia kubwa waliopata kazi, of course wengine wanasoma full course. Pale kuna full course ambayo kuna masuala ya therapy, wanafanya skin care and everything, mambo ya kucha na nini, lakini among of yani wanafunzi wengi waliobahatika kupata kazi wamepata kazi kupitia makeup.
Okay.
Yeah.
Oh, safi sana. Na nilikuwa napitia kwenye page yako ya Instagram, kuna picha imenivutia sana. Inafanana na kuna movie inaitwa Maleficent ambayo amecheza Angelina. Na wewe jinsi ambavyo ulitengeneza ile picha inafanana kabisa. Nini kilikuvutia kufanya makeup ya vile na umeipatia kweli kweli yani?
Kwa kuielezea sana, dhamira ya ile artwork ilikuwa nifanye na msanii mmoja maarufu sana anaitwa Irene Paul. Na tulishafanya mawasiliano tukakubaliana nini, lakini kwa bahati mbaya nadhani alikuwa yuko safarini, na mimi nilikuwa nimeshaanza kutengeneza material, nimetengeneza zile pembe, nimetengeneza ile costume, yani nilikuwa nimeshatengeneza kila kitu. Sasa kwa sababu na mimi tena baadaye nikawa simpati, yani mawasiliano yakawa sasa yamekuwa distance imekuwa ni kubwa, nashindwa kuwasiliana naye. Nikasema moyo wangu ulikuwa unaniambia natamani kumfanyia huyu mtu kwa sababu amebeba uhalisia wa Angelina Jolie, lakini sasa simpati. Alafu ni kitu ambacho tayari kimeshaka kwenye kichwa changu, nataka kukitoa. Nikaona kwa nini sifanye mwenyewe? Yani kwani mimi siwezi kupata ile theme ya Angelina? Sio mimi Angelina kweli, sina zile wanaita hizi cheekbones hizi, sina zile, mimi kidogo na mashavu, kwa hiyo yule ya kwake yameingia ndani, lakini naweza kufanya transform. Kwa nini sijaribu kufanya mwenyewe? Kwa hiyo nikakaa siku kwenye kioo, nikajaribu kuchora, nikaona kwamba ninaweza kufanya. Basi ikanichukua almost kama 2 hours ku transform ile kazi. Nikavaa mwenyewe vizuri, na ndio picha zile ambazo zimetokea. Actually nilitengeneza hiyo costume, nilitengeneza zile pembe pamoja na ule mti. Yule ndege tulikuja kupachika tu. Yeah.
Sasa sio mchezo, uko vizuri na ile umefanya mwenyewe. Mtu akiona, nitawekea picha utakuwa unaiona. Inaweza kusema alikuja mtu mwingine akafanya, lakini umefanya mwenyewe, ni uwezo mkubwa sana. Umegusia issue ya msanii hapo. Ningependa kujua ni wasanii pengine wangapi ambao washawahi kukutafuta mfanye kazi labda ikashindikana, au hii kwa upande wa hao wasanii sasa, iwe ni filamu hata muziki, imekaaje kwa upande wako?
Kwa mara kwanza nilipata bahati ya kufanya kazi na nilifanya artwork moja na Amber Lulu, lakini pia nilikuja kufanya kazi na Mona Love.
Nikapata bahati ya kufanya kazi na wasanii wa tamthilia, I think alikuwa ni Maira, kwa jina jingine anaitwa Godliver. Nikafanya kazi na kijana mmoja anaitwa Prosper, lakini alikuwa ni kwenye tamthilia alikuwa anajulikana kama Majid. Na the same tamthilia pia kuna mtu anaitwa Salum, niliweza kufanya naye kazi, na kuna Mariam Suleiman. Yes, although watu wengine na sidhani kama kwenye hizi artwork, sidhani sana sana ni baadhi ya mamodo hawa ambao sasa hivi ndo wameanza kuchipukia, baadhi yao nimeweza kufanya nao kazi.
Okay. Na kingine tumekuwa na shida sana kwenye filamu zetu. Umeona, kwa mfano katika masuala hayo, kama mtu labda kapata jeraha, aidha ameumia, umeona muonekano wa kidonda ukiangalia unaona kabisa hii imetengenezwa hii. Lakini wewe umekuwa na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza vidonda na ukiangalia vinakuwa na uhalisia mkubwa kweli kweli. Natamani siku moja hao wasanii wa filamu mfanye kitu, umeona, hata filamu ya mazombi yani ukawatengeneza watu ikawa na muonekano fulani hivi uhalisia mzuri.
Unajua unapozidi kukua kila siku kulingana na kazi unafanya, unakuwa na wewe pia unatamani kufanya kazi na baadhi ya watu. Kwenye upande wa wasanii, kiukweli kabisa wasanii wote kwangu mimi naona natamani kufanya nao kazi, lakini mtu ambaye natamani kufanya naye kazi sana sorry, mtu ambaye natamani siku moja kufanya naye kazi sana na naona kama kazi zake ziko very very serious ni Gabo. Yeah, ni kaka ambaye nilibahatika kuona movie yake moja, lakini hakufanyia hapa na hii alifanyia nje kidogo ya Tanzania. Ilikuwa binafsi mimi ilinivutia na nilikuwa natamani kufanya kitu kama kile. Na ni msanii ambaye nimekuwa nikimtizama mara kwa mara kutokana na ile movie zake jinsi anavyocheza. Kwa hiyo ikitokea siku anataka kufanya kazi za hizo artwork za kumwaga damu na nini, then I wish niwepo kwenye timu yake. Ya, kwa sababu ni mtu ambaye naona anaweza ku accept hivyo vitu tofauti na baadhi wengine. Utakuta labda ku afford hizo gharama labda ndio zinakuwa ni tatizo. Mtu anataka kidonda hasa, lakini unaanza kuangalia material ambayo unatumia sasa hivi na zamani ni tofauti. Kwa hiyo unapomtajia kiasi fulani cha pesa anakuwa hawezi ku accept, na wewe kwako unaona kama vile ni hasara. Kwa hiyo sasa mimi nilichukulia kama the fun, nikasema nitabaki hapa hapa kama ni kiburudisho tu ambacho kinanipa faraja mimi mwenyewe. Kama kuna mtu mwingine ambaye extra anataka kufanya kazi na mimi, it's fine, tutafanya kazi. Lakini nikisema nichukulie business sasa, naona kama tutakuwa tunashindana kwenye hii bei. Nadhani kadri siku zinavyozidi kwenda, labda nitaichukulia serious sana kama biashara. Lakini kwa sasa hivi sijajikita sana kwenye biashara.
Nachokiona hapa ni kwamba unafanya kwa nafasi yako tena kwa ubora. Kwa hiyo kama ni nafasi ya wasanii inabidi wao wawekeze ili kupata kitu bora, kwa sababu kama ni gharama ni kawaida katika kutengeneza kitu. Umeona movie zetu zimekuwa zina uongo mwingi, yani ukiangalia unaona kabisa mama ukanidanganya, hiki sio kidonda hichi, umeona huu ni uongo. Kwa hiyo inabidi wasanii wawekeze na mfanye kazi, au sio bwana? Niko na dada yangu hapa Nasra, na unaona kabisa jinsi ambavyo anafanya kazi zake, alivyoanza mpaka right now alipofika. Umeona ni kwa uwezo mkubwa, na ana tuzo huyu bwana. Ana tuzo dada yangu ambayo alipata, umeona, mwaka 2019 kama makeup artist bora wa mwaka. Kwa hiyo walimuona hivyo na watu wakaamua wampatie tuzo hiyo. Kwa mara ya kwanza, mimi kwa mara ya kwanza kwenye page yako wakati napitia kwenye bio ulikuwa umeandika Nasra Kaseja. Umeona? So labda tungependa kujua uhusiano wako na bro Kaseja ukoje, kwa sababu kwenye bio pale ulimwandika.
Nikisema mshikaji wangu sijui kama nitakuwa nimekosea. Yaani yule mimi msela mwana kabisa. Mume wangu actually, yeah. Ni mume wangu na ni mtu ambaye ananiunga mkono sana kwenye kazi yangu. Yeah, yani yeye hanipi limit ya nini nataka kufanya. Yeye kitu chochote ambacho nitafanya na kinanipa furaha, yani yeye huwa ni mtu wa kunipa tu go ahead, fanya. Yani sio mtu wa kunipa limit. Kwa hiyo Juma, kama Juma kwanza ni mume wangu, lakini pili anaita nini? Mwana.
Mwana.
Mwana sana yani. Mshikaji wangu sana yani. Yeah.
Mimi naitamani sana hiyo na napenda sana kuona unakuta una mtu ni labda ni mumeo au mkeo, alafu mnakuwa washikaji. Umeona? Yaani hata mafanikio yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo tukimuona bro ule ubora anapokuwa golini pale, dadangu Nasra hapa ni sababu kubwa, si ndio? Kama ana stress hawezi kuwa,
Sidhani, no, sidhani kwa sababu alianza mpira kabla mimi sijakutana naye.
lakini umeongezea kwa sababu kama ana stress hawezi kuwa bora uwanjani.
Hiyo kupozana tu, haina shida. Akiwa ametoka kwenye line basi ni katika hali ya kufarijiana tu, na kama anafanya kitu kizuri kwenye hali ya kupongezana. Kwa hiyo hii ni vitu vya kawaida sana.
Na mimi napenda kuona anakusupport kwa sababu tunaona mafanikio yako ambayo yanakuwa makubwa kila siku, ubora kazi zako. Hii ni sababu kubwa sana na nimpongeze. Salute kwake. Ametisha.
Nashukuru.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Nini kinafuata sasa? Tunaona kuna darasa hapo, uwezo mkubwa unafanya kwa watu ambao pengine right now kupitia SNS wanakuangalia, nini kinafuata, na kama kuna mtu anataka kuja kujifunza hayo mambo, wazungumza nao.
Kusema ukweli natamani siku moja niwe na academy. Academy ambayo itahusiana na masuala ya makeup, lakini niwe nimebase kwenye art. Yaani mimi I love art kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu kitu ambacho naweza kuchora popote, yani nikachora kwenye karatasi, nikachora usoni kwa kutumia hizo material za upambaji nyuso kwenye sherehe, lakini natumia kwangu kupresent kitu fulani. Ninapenda siku moja, yani na mimi ni wanasema CEO, eh? Yeah, huko ndo nakotaka kuelekea. Natamani siku moja na mimi nisimame pale nina academy, hata kama sio kubwa, ni sehemu ambayo naweza nikatoa mafunzo na nikawa niko chini ya taasisi fulani ambayo inanisimamia, na watu wakawa wanalipa ada, wanapata vyeti, na hicho wanachokipata kutoka kwangu kiwanufaishe katika maisha yao ya baadaye. Yeah.
Na kama kuna mwanafunzi pengine anatamani kuja kupata hii elimu kutoka kwako.
Nafasi bado zipo, wanakaribishwa, na kama nilivyokuambia nina sehemu mbili ambazo nafanya training na Mbezi Kimara pamoja na Da Free Market pale Zuri Beauty Academy. Na sana sana watu wengine wanakuja wanakuambia mimi siwezi ku afford, labda mtu anakuja anakuambia mimi siwezi ku afford pale Zuri, lakini anataka certificate, sawa. Kwa hiyo unajaribu kumconvince kama unataka kujiajiri, unataka kuajiriwa, anakuambia mimi nataka kuajiriwa kwa sababu uwezo wa kujiajiri sina. Akamwambia kama unataka kuajiriwa ni lazima uje hapa upate certificate. Kwa hiyo atakuja pale atalipa pesa, gharama zake sio kubwa, ni gharama ambazo mtu yote anaweza ku afford. Ni kama vile mtu anavyokwenda chuo kusomea labda masters au nini, lakini pale anakuja anapata hiyo certificate, diploma wanatoa. Unasoma kama ni miezi yako wiki 3 labda, ukitaka full course ni wiki 16. Na mtu hata akikwambia na kwamba nataka kwenda kusoma nje ya nchi, yani gharama kule ni kubwa zaidi kuliko kusomea hapa. Kwa hiyo kwa yeyote mwanafunzi ambaye anatizama sasa hivi anakaribishwa katika kupata mafunzo. Kama ni anataka kuja Mbezi Kimara anakaribishwa. Tunafanya tu only glam, hatufanyi special effect, yani hatufanyi vidonda, ni mafunzo tu ya makeup za kawaida. Na Zuri pia tunafanya urembo kwa ujumla, pale wanatoa mafunzo ya hiyo ngozi, skin care, mambo ya therapy, kucha, sijui hizo pedicure, manicure, microblading, kila kitu yani wanafanya. Kwa hiyo kuna full package ya mwanafunzi akihitaji kusoma pale anapata, na akitoka ni mwanafunzi ambaye yuko vizuri, anaweza kuajiriwa mahala popote.
Okay.
Yeah.
Na labda tukipenda kujua kama unatumia Instagram jina gani, kama una account ya YouTube pia ukatuambia, watu wakaja huko kusubscribe, watu wakaja DM, bwana Danasra, mimi napenda unachofanya, ushauri na vitu kama hivyo.
Kwa Instagram natumia as a Nash Point Design, ndio jina ambalo nilikuwa nikitumia tangu zamani kipindi nafanya graphics, kwa nikaona bora niende nalo. Na pia ninayo YouTube channel, haiko active sana, yani nimekuwa na beep na rudi na acha, na beep na rudi na acha. Jina lake natumia as a Nash Point Online TV na iko active sasa hivi, naenda nayo taratibu. Lakini pia kwa mawasiliano namba ya mkononi mtu anaweza kunipigia au WhatsApp na kwa namba ya Airtel 0699 20 28 22.
Okay.
Yeah.
Jamani, nafikiri mmesikiliza namba ya simu ameitaja hapo.
Unaweza kwenda Instagram vile vile, umeona, kama unapenda kujifunza, darasa lipo na anafanya vizuri. Kwa hiyo bwana, mimi itabidi nitabaki hapa kwa muda kadhaa anitengeneze.
Artwork yoyote ambayo unataka kufanyiwa mimi nitakufanyia kwa sababu niko full package. Yani chochote ambacho unataka nifanye mimi leo nitafanya. Kama unataka kupigwa ngumi moja tutakupunch tu uso, hamna shida.
Sawa sawa. Kwa hiyo kubwa kabisa pia ni kubakia hapa hapa SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Yeah.
Na waaga, lakini kwa wakati mwingine salia hapo hapo ujue nitakuwa na nani, au sio? Salute.